Mwaka 2024. Jina langu ni Mary Atwoli. Maafisa wa polisi katika eneo la Kagumo, kaunti ya Kirinyaga, wanachunguza kisa cha mkasa wa moto ambao ulisababisha mauti kwa watoto wawili, mmoja akiwa na umri wa miezi 4 na mwingine akiwa na umri wa miaka 4.
Jana usiku kama saa 1:30, saa 2 hivi, kulikuwa na janga la moto na ilikuwa mbaya sana. Na wakati nyumba moja mama ya watoto walienda, wale waliaga wawili, alienda kununua mboga hapo tu nje karibu, ndio moto ikaanzia huko. Labda kunaonekana kama ni kando, sababu token yake anasema ilikuwa imepima, ndio ikasababisha hiyo nyumba zingine zote. Unfortunately ndio watoto wake wawili wakapoteza maisha.
Hasa kukimbia, nilipatana na huyo mama mwenye watoto akipiga nduru pale nje, mwenye huyo aliweza kupoteza watoto wake wawili. Kwa hivyo huyo mama alituita wenye tulikuwa nao, akatuambia kuna watoto wamelala huko kwa nyumba ndani. Sasa kuingia ndani tukapata nyumba yake imechomeka yote na tena imeingia kwa hiyo nyumba ingine. Kwa hivyo hatungeweza kuokoa hao watoto juu moto ilikuwa kubwa sana.
Jana usiku kama saa 1:30, saa 2 hivi, kulikuwa na janga la moto na ilikuwa mbaya sana. Na wakati nyumba moja mama ya watoto walienda, wale waliaga wawili, alienda kununua mboga hapo tu nje karibu, ndio moto ikaanzia huko. Labda kunaonekana kama ni kando, sababu token yake anasema ilikuwa imepima, ndio ikasababisha hiyo nyumba zingine zote. Unfortunately ndio watoto wake wawili wakapoteza maisha.
Hasa kukimbia, nilipatana na huyo mama mwenye watoto akipiga nduru pale nje, mwenye huyo aliweza kupoteza watoto wake wawili. Kwa hivyo huyo mama alituita wenye tulikuwa nao, akatuambia kuna watoto wamelala huko kwa nyumba ndani. Sasa kuingia ndani tukapata nyumba yake imechomeka yote na tena imeingia kwa hiyo nyumba ingine. Kwa hivyo hatungeweza kuokoa hao watoto juu moto ilikuwa kubwa sana.
Jana usiku kama saa 1:30, saa 2 hivi, kulikuwa na janga la moto na ilikuwa mbaya sana. Na wakati nyumba moja mama ya watoto walienda, wale waliaga wawili, alienda kununua mboga hapo tu nje karibu, ndio moto ikaanzia huko. Labda kunaonekana kama ni kando, sababu token yake anasema ilikuwa imepima, ndio ikasababisha hiyo nyumba zingine zote. Unfortunately ndio watoto wake wawili wakapoteza maisha.
Hasa.
Tunasema pole kwa